فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam, swali jingine linasema nini hukumu ya muumini ambaye alikuwa asi mwanzoni na katika zama zake za uasi aliwahi kumshawishi mtu kuingia katika maasi, mfano kumuingiza msichana katika zinaa, baadaye akaja kutubia na kuachana na hayo na huyo msichana na asimuoe. Je, ni ipi dhima ya mja huyo juu ya huyu alimtia katika uasi na kukosa njia ya kumrudisha katika taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwanza tuanze na swali la kwanza. Huyu aliozini naye, ikiwa wote walikuwa washakuwa wakubwa hawa, basi kwanza haifai kuoana kwa kauli tunayochukua sisi. Kwa hivyo hiyo kwamba baadaye asimuoe yeke upande, kwa sababu hatakiwi amuoe ikiwa walikuwa washakuwa watu wazima wote wawili. Sasa tunasema watu wazima kisheria, yani ushafika baligh, ndio watu wazima wenyewe kisheria, hata kama ikiwa bado miaka 18, 10 na ngapi, yani ushafika baligh, basi unahukumiwa kama ni watu wazima. Sasa huyu msichana, je, alimshawishi tu, alimlazimisha? Sasa kwanza, ikiwa alikuwa hajafikia baligh huyu msichana, basi kwanza inabidi atubie, lakini maulama pia wanasema kwamba amlipe mahari yake vile vile, ikiwa alikuwa ni msichana hajaingia, hajafika baligh, mdogo. Mahari yake ni mahari ya mwanamke kama yeye anapewa mahari kiasi gani kwa kawaida ya hapo nchi aliyo. Kwa hivyo atamlipa mahari yake kwanza. Tumefahamiana? Na kwa hakika kuna kitu mimi nikwambia kweli, mimi mwenyewe binafsi hapa najiuliza, lakini jawabu nilokuwa nayo ni jawabu yangu binafsi mpaka sasa hivi. Kwa sababu mtu hatakiwi baada ya kufanya mambo machafu kama hayo, kama hadithi ilivyosema, hatakiwi kwamba aseme kwamba nimefanya kitu fulani. Kwa hivyo je, mahari haya atampa vipi na kwa sababu gani? Kwa hivyo labda pengine wanavyuoni wanaona kwamba ampe tu ile pesa, hata kana kwamba labda ni bahashishi tu, si kama, yani kama isiwe asitaje sababu ya kumpa yale mahari yake. Nazungumza haya sasa hivi kama fikra yangu binafsi, sijaona kwa wanavyuoni. Inshallah ikitokea kuona au mkimkuta mtu ambaye kwamba na ilmu na akakusherehesheni, mtachukua sherehe yake. Lakini nachokijua ni kwamba ulama wanasema kwamba apewe mahari yake. Mahari haya apewe kwa msingi gani, kwa munasaba gani, kwa mintarafu gani? Hili ni vigumu kulieleza kwa mpaka sasa hivi kwa upande wangu, kwa sababu hatakiwi aseme kwamba kazini mtu anapozini hatakiwi aseme. Kwa hivyo pengine anakusudia kwamba apewe tu ile mahari kana kwamba labda ni zawadi, pengine anakusudia hivyo. Wallahu tabaraka taala a'lamu wa ahkam. Cha muhimu ni kwamba apewe mahari yake ikiwa hakuwa bado alikuwa ni mtoto au alikuwa ni mtu mzima lakini kamlazimisha akamfanya kwa nguvu. Halikadhalika atampa mahari yake vile vile ya mwanamke kama yeye anapo mahari kiasi gani yani. Tumefahamiana? Lakini kama alikuwa ashakuwa kubwa wote, ni kwamba kamshawishi tu, basi inatakiwa watubie tu, basi baada ya kutubia tena inshallah Mwenyezi Mungu atasamehe dhambi zao. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.